بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وزين أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya Ar-Risala Al-Jami'a katika kitabu cha Ar-Risala Al-Jami'a wa in kana alayhi janaba. Na tulimaliza nguzo za udhu ama faradhi za udhu. Darasa ya mwisho tulizungumzia namna ya kutawadha, kaeleza zile faradhi sita, kisha tukafika ibara ama maneno ya shekhe asema wa in kana alayhi janabatun min mujama'atin. Umepata sasa? Wa in kana alayhi janabatun min mujama'atin, na ikiwa yule mtu ana janaba, amepatikana na janaba, janaba maarufu, min mujama'atin, kutokana na nini? Kutokana na kuundama, yani yule mtu amemwingilia mkewe, sawa, au khuruji manii, sio kwa kumwingia mkewe peke yake, aweza kuwa amemwingia mkewe na asitokwe na manii moja kwa moja, inahesabiwa ni janaba. Sasa imma amemwingilia mkewe au khuruji manii, ama ametokwa na nini? Na manii, amelala akaota ndoto ambayo akatokwa na manii. Hukumu yake inasema binaumin au ghairihi, au khuruji manii binaumin, kwa kutoka na manii kwa kulala au kwa chochote kingine, yani au kwa namna yoyote nyingine aliyotokwa na manii. Labda alikuwa akifanya machezo na mkewe, hata hakumuingilia, lakini akafanya machezo na mkewe akatokwa na manii, hukumu ni ile ile, hili ni janaba. Hukumu yake nini? Anasema shekhe, lazima hu ghaslu jamii badanihi, itakuwa ni lazima kwake yeye aoshe mwili wake wote. Alhamdulillah, arhamukallah. Lazima aoshe mwili wake wote, yani lazima aoge pamoja na nini? Maaniyati aljanaba au maaniyati raf'i aljanaba, afwan, maaniyati raf'i aljanaba, pamoja na kutia nia ya kuinua nini? Janaba. Kwa hiyo anza kabisa, tukirudi kwenye hii ibara na tumefasiri tu kwa Kiswahili, asema ukhruj mani binaumin au ghairihi. Tuweza kuuliza ama tuweza kuulizana ama kama tunavyojua, alhamdulillah, arhamukallah. Maulama watuambia tupu ya mwanadamu ama tuseme tupu ya mwanamume hutokwa na maji aina nyingi. Kuna mkojo azakumullah maarufu, kisha kuna manii, kuna kitu chaitwa madhi na kuna kitu chaitwa wadi. Manii ndio haya yanayokusudiwa hapa, na manii ndio yanayowajibisha mtu kuoga. Ama kitu kingine ambayo inaitwa madhi, madhi ni maji fulani ambayo yanatoka sio baada ya mtu kutimiza shahwa yake na mke, la, bali wanasema inatoka wakati wa kucheza cheza na mtu akiwa yacheza cheza na mkewe ama amemwingilia, lakini ule wakati yani bado hajafika kwenye, tuseme kwa lugha yetu ni kilele. Mambo sasa lazima yaelezwe ili tufahamu kabisa yani hukumu ya haya mambo, manake watu wengine labda hawajui. Yale maji yanayotoka pale huwa ni maji colorless, maji colorless, yani maji kwa lugha tutasema meupe, yani hayana rangi, colorless yale maji, sawa. Na tofauti yake na manii ni kuwa manii yanatoka kwa kupampu, lakini haya maji haya hayatoki kwa kupampu. Na haya maji haya hukumu yake ni maji haya najisi. Maji haya ni najisi, ndio tofauti yake na manii. Manii ni tahir kwetu, manii ni tahir kabisa. Yani mtu aweza kutokwa na manii kisha akaoga na ile ile nguo afanye nini? Hata aswalie, afwan, aswalie ile ile nguo. Lakini haya madhi la, madhi haiwezekani, madhi ni najisi. Kisha kitu kingine ni kuwa madhi hayalazimishi mtu kuoga. Mtu akitokwa na madhi, mfano ndio hivyo, amecheza cheza amecheza cheza, lakini hakufika kilele, kwa hivyo hakutokwa na manii, akatokwa tu na madhi. Mwambie yule mtu lazima afanye nini? Aoshe ile nguo. Na udhu umetanguka, lazima katawadhe, lazima ajioshe, ajitambe, anajisafishe. Lakini lazima aoge? La, si lazima. Kwa hiyo lazima mtu ajue tofauti ya hivi vitu. Wanatuambia maulama kuwa ile manii yaweza kujulikana kwa harufu yake. Wanasema ikiwa maji maji, manii yakiwa maji maji, basi harufu yake inafanana na unga uliokandwa.
Manii yakiwa maji maji, harufu yake ni kama unga uliofanya nini, uliokandwa. Na manii ambayo yamekauka, baada ya muda manii yakauka, yakikauka basi harufu yake inanuka kama ule weupe wa mayai. Ile mayai na ile yellow na kuna ile colorless. Ile colorless mara nyingi wanaita weupe. Ile colorless ile basi harufu yake ile ndio imefanana na manii yaliyokauka. Sasa mtu akitaka kujua haya yaliyotoka ni manii ama si manii, ataangalia hizi alama, ima itakuwa imetoka kwa tadafuki, yani imetoka kwa kupump, ile ni manii, ama imetoka hiyo kwa tadafuki, ama ile harufu yake, uangalie harufu yake ikiwa ni maji maji inanuka kama unga uliokandwa, yani unga wa ngano, unga wa ngano, naam, unga wa ngano uliokandwa, ama itwaje, ikiwa imekauka itakuwa harufu yake ni kama weupe wa mayai, ama ile part ambayo ni colorless. Hayo ndo manii. Ama madhi na wadi. Wadi nini? Wadi ni nadra kuliko hata madhi takriban, wallahu alam. Lakini ile mara nyingi ile wadi hutoka kwa mtu ambaye ametoka kubeba kitu kizito sana ama kufanya kazi nzito, na mara nyingi hutoka baada ya mkojo. Mara nyingi mtu anakojoa kisha mwisho inatoka ni yale matone, ni wadi. Basi ile haina neno ile, yani haina neno, yani si lazima uoge, lakini hukumu yake kama mkojo ama kama madhi, yani lazima ujioshe, ujitambe, ujisafishe, ni najisi, ni najisi. Kwa hivyo hivi vitu vitatu lazima vitofautishwe ili mtu ajue yani wakati gani ni wajibu yeye afanye nini, akaoge. Asema shekhe, lazima hu ghasli, inakuwa ni wajibu yeye afanye nini, aoshe mwili wake wote. Ha, ni wajibu wakati gani? Shekhe amesema ni lazima. Ni wajibu wakati gani kuoga? Yani mtu ametokwa na manii labda, amelala akaota akatokwa na manii, kisha akaamka, labda ameamka saa 8, tuseme mfano amelala adhuhuri, ameswali adhuhuri kisha akalala, hivyo kama saa 8 hivi na nusu akashtuka ametokwa na manii, hukumu yake ni tumwambie lazima aoge pale? Si lazima aoge pale pale, ni bora aoge pale pale, ni sunna. Ni makruhu ale aende akakutana na watu atie story huko ana janaba. Lakini je, ni haramu? La, si haramu. Aweza kuketi yeye mpaka ule wakati anapotaka kuoga, anapotaka kuswali. Tuambia sasa, madamu anataka kuswali lazima afanye nini? Uoge. Kwa hivyo ulazima wa hapa si ati uwajibu wa pale pale immediate. Wewe waweza kuchukua time yako uende uoge baadaye, wala haina wasiwasi. Na anasema lazima hu ghaslu jamii badanihi ma'a niyyati raf'i aljanaba. Naam, asema lazima aoshe mwili wote. Mwili wote hapa jamani, muhimu. Mwili wote, ngozi yote hii iguse maji. Chini ya kucha ile uchafu utolewe, maji yafike. Mwanamke ikiwa amevaa itwaje ile amevaa amepaka paka cutex sijui, lazima ile cutex itolewe. Kama kwenye kutawadha tuligusia nafikiri, sio? Haya, mwanamume mwenye ndevu nyingi kwenye kutawadha tulisema mtu akiwa na ndevu nyingi, ikiwa ni nyingi, si lazima afanye nini? Si lazima aoshe paka ndani, sio? Basi aoshe tu, yani, lakini wajibu ni aoshe tu kwa juu. Si lazima atie vidole mpaka ndani, ndevu nyingi sunna. Lakini hapa kwenye janaba lazima. Haya, kuna watu wana nyele sijui rasta, sisi hatutaki kujua sheria, lazima nyele zote ziguse maji. Sasa sijui mimi atazitoa zile rasta ndo aitwaje? Manake rasta yani inamaanisha za kuunga, za kuunganisha. Kwa namna yoyote lazima nyele zote ziguse maji, na kichwa chote, ile ngozi ya kichwa lazima pia iguse maji. Isipokuwa tu mara nyingine mtu ana nyele zenyewe zimefanya nini? Kwa lugha yetu zimesokotana. Nyele zimesokotana. Ima mwanamke ama mwanamume, lakini nyele zenyewe zimejifunga funga, sisi tunaita kusokotana. Ikiwa zimejisokota zenyewe basi si lazima ufungue. Hatumwambie ati hatumkalifishi, hatumwambie lazima azifungue zote pole pole ili si lazima. Ni bora afanye hivyo. Lakini ikiwa yeye mwenyewe amefanya nini? Amesokotesha. Sisi vijana yake tuna haya mambo ya fashion fashion. Nakumbuka yani tukiwa madrasa tangu dogoni ile. Taona kijana keti hivi, yeye keti alifanya tu aitwaje sisi tukiita karangiza. Hata sokota zile nyele hata zingine mpaka nyele zina ile si ameifanya mwenyewe. Tumwambia wakati wa kuoga lazima afungue. Wakati wa kuoga lazima afungue. Ama mwanamke amesonga matuta. Amesonga matuta haina neno. Lakini wakati wa kuoga tumwambia lazima afungue, maana amezisonga mwenyewe. Kwa hivyo nyele ambazo zimejifunga funga wenyewe ndo anasameheka. Lakini nyele ambazo yeye mwenyewe ndo amezifunga, amezisokota ama kazifunga kazisonga, tumwambia lazima wakati wa kuoga afanye nini? Azifungue ili maji yaingie mpaka ndani. Kwa hivyo lazima aoshe kila sehemu. Ni sunna asikutue na atie maji puani. Manake kuna khilafu kubwa sana. Baadhi ya maulama na wengi madhehebu yetu la, lakini wengi katika maulama wanasema pia lazima afanye nini? Atie maji puani na asikutue.
Basi na kwa madhehebu yetu ni makruh mtu aoge janaba bila kufanya nini? Bila kusukutua ama kutia maji puani, makruh sana. Maana kuna maulama wengi wanasema kuwa haiswihi. Kwa basi kutoka katika hii khilafu ni sunna katika madhehebu yetu mtu afanye nini? Atie maji puani pia na asukutue. Sawa. La ilaha illa Allah. Na hii ndiyo faradhi. Hii ndiyo faradhi. Faradhi ni mtu amwage maji, yani aoshe mwili wake wote, na ni kuosha si kupangusa. Ni kuosha si kupangusa. Na kuosha kwenyewe hapa atumie maji ambayo hana sabuni. Ama tuseme kwa lugha sisi, mara nyingine mtu anaingia bafu, ile akiingia tu yeye afanya nini? Sabuni, sio? Yaji haina neno hapa, hakuna makosa, ataka kujisafisha sawa, lakini ahakikishe baada ashamaliza kuondoa ile sabuni mwilini, sasa ndo anaoga janaba, sasa ndo anatia nia ya janaba. Yani lau yeye ana sabuni mwili mzima kisha akatia nia ya janaba, yani yale maji yamwagikia na yeye ana nini, ana sabuni mwilini, haitoshi ile. Nafikiri tulitaja katika masharti ya udhu, kusiwe katika mwili wako kitu ambacho kinabadilisha nini ya maji, nitaje ile harufu ya maji ama rangi ya maji ama utamu wa maji, tulisema hii kwenye udhu. Basi hapa pia ni hivyo hivyo. Tunaona watu wengi maskini, yani ndio hiyo sasa, hatutaki kusoma, hii ni shida, ni kitu kinachosikitisha kusema ukweli. Mtu aweza kuwa labda miaka 30, miaka 50 yeye anaoga, anadhani yoga janaba, kumbe haiswihi. Sasa mtu kama huyo lau akija akisikia darasa, akisikia maelezo kama akishaja kuulize, utamwambia nini? Hukumu ya madhehebu yetu ni kuwa zile swala zote alizoswali kwa halili lazima azilipe. Sasa lakini mtu ataka bwana swala za miaka 50 utamwambia, lakini wewe mwenyewe ukitaka kusoma, ingawa kuna akwali ndogo ndogo, lakini sisi tukienda kwa ile kauli yenye nguvu, kauli ambayo ni sahihi zaidi, ni kuwa lazima mtu afanye nini? Lazima mtu azilipe zile swala. Sasa tutasaidiana vipi? Utaona mtu akwambia bwana hakuna akwali bwana, hakuna baadhi ya maulama wasema hivi, hakuna baadhi ya maulama. Fa ili ni jambo yani lazima sisi tujaribu tutilie mkazo, yani kusoma dini yetu ili tujue namna ya kufanya ibada zetu za kila siku kwa urahisi. Anasema shekhe lazima aoshe mwili wake wote. Maaniyati raf'i aljanaba, pamoja na nia ya nini? Ya kuondoa janaba. Hii ni lazima. Hapa pia kuna shida nyingine. Kawaida mtu amezoea yeye akiamka asubuhi afanya nini? Yuaoga kabla kwenda kazini. Sio? Mtu ameamka usiku yeye amelala na mkewe, akaamka akaenda akaoga. Yeye katika akili yake labda hajakusudia janaba. Yeye ameoga kwa ajili ya kawaida yuenda kazini. Ile haitoshi. Kamwambia haijaswihi. Angalia mambo haya. Haijaswihi ile. Ni lazima aoge pamoja na ule wakati yuaoga yeye ana intention, yani anakusudia nini? Anakusudia janaba, anakusudia kuoga janaba. Sasa sisi wengi hatukusudii kuoga janaba, huwa tuenda tu kinini.
Ikitokea kama hivyo,
Na ikitokea kama hivyo tumwambia kwanza lile josho lako halikuswihi. Halikuswihi bwana.
kiwa kazini akikumbuka.
Lazima enda kao. Yani hatumwambia eti pale pale lazima enda kaoge. Sisi tumwambia wewe ukitaka kuswali lazima ufanye nini? Uoge. Amfika kazini bwana amekumbuka saa 4 labda. Amekumbuka, ewe mimi bwana nililala na mke wangu na sikutia nia ya nini? Ya janaba. Nifanyeje? Tumwambie lazima ukitaka kuswali, manake mfano yeye ameamka kama saa 1, manake alfajiri aliswali. Labda alikuwa hana janaba alfajiri akiswali. Kisha baada ya alfajiri kalala na mkewe, akamwongelea mkewe. Saa 1 ameamka. Saa 1 fasta fasta akaoga, huyo akaenda kazini. Saa 4 saa 5 akashtuka, ewe mimi bwana sikutia nia ya janaba pale nilipooga. Tunaomba haina neno bwana. Huna dhambi yoyote mpaka sasa. Lakini ukitaka kuswali ya dhuhuri lazima uoge. Sasa utafute utaoga wapi? Sheria ni sheria. Sheria ni sheria. Tutamwambia wewe haiswihi. Sisi bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambiaje? Innamal a'malu binniyat. Hakika si lingine isipokuwa amali zote ni kwa nini? Ni kwa nia. Sasa wewe umeoga bila nia, haiswihi. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema Sheikh, wayanqudhu alwudhu'a. Sasa tazungumzia mambo ambayo yanavunda ama yanatangua nini? Udhu. Sawa. Lakini kabla ya kwenda pale, afwan, kabla ya kuingia upande huu kidogo tuzungumzie baadhi ya masai. Mara nyingine mtu amepata janaba kwa namna mbili. Yaani kwa lugha yetu janaba mbili. Siku yeye amemwingilia mkewe. Kisha baada ya kumwingilia mkewe akalala, si lazima aoge, si tumesema si lazima aoge pale pale. Akalala akaota. Sasa yeye atakuwa amepata janaba kwa namna mbili, ya kumwingilia mke wake na kuota. Hukumu yake ni nini? Lazima aoge mara mbili? Ataoga mara moja.
Lazima atie nia mbili? Tatia nia moja, haina neno. Kwa hivyo hata janaba zikiwa ni nyingi, ama tuseme mwanamke alikuwa labda amelala na mumewe, ameingiliana na mumewe, yule mwanamke pia lazima aoge. Kisha kabla ya kuoga akapatikana na damu ya nini? Ya hedhi. Kaenda siku mbili tatu, ile siku ya tatu hedhi ikaisha, ama kama kawaida ya wanawake wengi siku 6 au 7 hedhi kafanya nini? Ikaisha. Yeye sasa kumbuka ana nini? Ana sababu mbili za kumlazimisha au aoge. Ile janaba aloingiliana na mume wake na hii hedhi, damu ya hedhi. Hukumu yake ni ataoga tu mara moja, atatia tu nia moja, haina neno, inatosheleza. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini sasa ikikutana kuoga kwa sunna na kuoga kwa faradhi, yani kuna sababu, manake kuoga ni faradhi kupata janaba ama ukiwa na hedhi na nini na nini. Lakini kama Ijumaa, siku ya Ijumaa ni sunna kuoga. Ukiwa enda kukutana mitingi na Waislamu ni sunna kuoga. Ikiwa enda kuswali labda swala ya istisqa, unajua swala ya istisqa, swala ya kuomba mvua labda, ni sunna kuoga. Swala ya kushikwa jua au mwezi ni sunna kuoga. Yani kuna hali nyingi ambazo ni sunna mwanadamu kufanya. Swala ya Idi ni sunna kuoga, sio? Sasa basi wewe unataka kwenda kuswali swala ya Ijumaa ni sunna kuoga, na umemwingilia mke wako, manake pale sasa una sababu mbili za kuoga, moja ni ya wajibu na moja ni ya sunna. Lau ukioga kwa nia ya faradhi peke yake, tutakwambia bwana, hujapata thawabu za sunna.
Mpaka uchelewe mara mbili.
Si ati mpaka utie nia mara pili. Maulama wakwambia aslan ile fursa yako ya kuoga ile sunna ishapita. Manake wewe ulikuwa pale ukioga ya faradhi ilikuwa ni utie, yani ukitaka pia thawabu za sunna utie nia zote. Ni tofauti na mtu ambaye ana sababu mbili za wajibu. Sababu mbili za wajibu tumesema kitia nia moja inatoka. Lakini sababu ya sunna na ya wajibu tutakwambia lazima utie nia zote mbili. Lazima utie nia zote mbili. Sawa. Haya, tufanye kinyume. Mtu ameamka kama saa 4 Ijumaa. Saa 4 asubuhi Ijumaa, ataka kwenda Ijumaa yeye. Kamua ataoga ni sunna ni Ijumaa, mashallah. Nzuri. Lakini amesahau kuwa ana janaba. Akaoga kwa ajili ya Ijumaa. Mara akakumbuka, ya mimi lakini si nimemwingilia mke wangu, nilikuwa nina janaba. Lakini wakati wa kuoga yeye hakukumbuka, kwa hivyo hakutia nia ya nini? Ya janaba. Lazima aende akaoge tena. Manake janaba lake bado liko pale pale. Bado liko pale pale. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima tukutia nia kwa namna yoyote. Lazima tukutia nia kwa namna yoyote. Hii ndio upande wa wajibu. Upande wa wajibu ni uoshe mwili wako wote na utie nia. Lakini kuna sunna kama tunavyojua, ni bora mtu kwanza kabla ya kila kitu aoshe sehemu zake za siri, ajisafishe, atawadhe, kisha akitaka kuoga ile janaba elekee kibla, sawa, aoshe uso ama tuseme kichwa mara tatu, aoshe kichwa mara tatu, kisha aanze kuosha upande wa kulia mbele mara tatu, upande wa kulia nyuma mara tatu, upande wa kushoto mbele mara tatu, upande wa nyuma, yani kushoto nyuma mara tatu. Ndio sunna. Si lazima, lazima ni uoshe mwili wako mzima basi. Uoshe mwili wako mzima na ukatia nia imetosha. Lakini hii ni njia ya sunna. Na mtu apata thawabu zaidi, sio? Na ni sunna ujisugue, ni sunna baada sasa kujiosha lile josho la wajibu utumie sabuni, Yani kama kujisafisha zaidi, na pia uwe na yani sabuni yenye harufu nzuri ni aula.
Baada shamaliza
Naam. Baada ushamaliza lile la janaba, kama tulivyoeleza, sio? Baada ushamaliza kule kujiosha kwa janaba. Naam.
masala mwisho, sio masala mwisho sio swali.
Naam. Masala? Sasa hivi lakini tanini? Taka maswali. Kama hata katikati yana neno. Bismillah.
Sasa stadi namna mbili yani, sio mtu amekwambia hebu nifundishe namna kuoga janaba.
Bismillah.
Sasa janaba kwa sababu nyingi, kuna ile sunna, kuna kiwajibu. Huyo mtu utamuelezea njia ipi ili yani naye ajue namna ya kuoga janaba kwanza
Tamueleza vipi? Sasa yani Allah manake kuoga janaba huwa mtu akituuliza ama akiuliza ni ipi namna ya kuoga janaba, dhahiri yake ama inavyofaa kuwa, yani awe ajua wajibu, awe ajua wajibu, basi mwambie bwana, janaba ni nia na lazima mwili mzima uoshwe na maji ambayo ni masafi, marhaba, au tuseme maji ambayo hayajatumika katika tahara nyingine, lakini nayo atumie maji ambayo ni masafi.
wajibu.
Yani umwambie bwana, angalia janaba, yale maji yanayotumika huwa hayana sabuni na yafaa kwa mwili wako hauna nini, Hauna sabuni, basi. Lakini hii ni upande wa wajibu. Lakini mashallah kuna watu wengine la wataka ile sunna, manake kama sijakosea kuna baadhi ya madhehebu ile namna ya kuosha janaba kwa lazima utawadhe sijui kama ambayo labda kwao ni lazima. Nataka tufanye bahthi. Lakini madhehebu yetu la uwajibu ni mtu aoshe tu mwili, atie nia na aoshe mwili wake mzima na maji safi basi, wala haina mambo mingi.
Saidia pale.
Janaba ni rahisi. Lakini sasa shida huwa iko wapi? Shida iko kuna sehemu kwenye kitovu, kuna sehemu kwenye masikio. Hizi ni sehemu zote chini ya masikio huku. Hizi ni sehemu zote ambazo lazima maji yafike. Lazima mtu ahakikishe maji yafike. Na mtu mwenye nywele ndefu, yani ndio maana madada zetu utaona, yani siku ya leo ulikuwa sikia siku ya kuosha nywele, mimi naenda kuosha nywele. Kwa mimi nadhani kuosha nywele ilipokuwa mkubwa ndo nikaja nikajua ewe kumbe kuosha nywele yani ni baada ya nini? Ni baada ya zile siku zake. Akipata ile ada yake basi ndio enda kuosha nywele. Maana yake huwa nywele za sumbua, lazima nywele zote ziguse maji. Hata Saidina Ali asema yeye tangu asikie kuwa katika kila unywele kuna janaba, basi kwa yeye wanyoa kila siku. Saidina Ali wanyoa. Hana nywele, itwaje? Hana nywele ndefu. Maana ni hatari. Wewe zadhani umeosha kila kitu kumbe bado. Lazima mtu aoshe kila kitu. Lazima mtu aoshe kila kitu. Allahu a'lam. Sawa, kisha asema Sheikh wa yanqudhu alwudhu'a. Sasa atazungumzia mambo ambayo yanatangua udhu. Asema rahimahullah wa yanqudhu alwudhu'a alkhariju min ahadi sabilaini alqubuli au ad-duburi ala ma kana. Sio? Alkhuruju alkhariju afan alkhariju min ahadi sabilaini, inatangua udhu kitu chochote kinachotoka. Alkhariju yani kullu ma yakhruju, chochote kinachotoka, chochote kinachotoka min ahadi sabilaini, kutokana na ndia mbili. Alqubul yani njia ya mbele ambayo ni tupu ya mbele, au dubur ama tupu ya nyuma. Alama kana, alama kana yani kwa namna yoyote itakayokuwa, kile kilichotoka kiwe katika hali yoyote imetoka. Yani maulama watuambia hata kama kilichotoka ni kitu cha nadra sana sana sana, ni kitu ambacho si kawaida kutoka, hatujali. Yani mfano mtu ana ugonjwa azakumullah, labda ana mdudu, wadudu wadogo labda wanatoka kwenye tupu yake, maskini yule mdudu akitoka anambia udhu ushatanguka. Subhanallah. Ha? Nafikiri kuna ugonjwa kama huo, ushasikia kuna ugonjwa maskini watu wengine anatoka na wadudu ama mdudu hivi kutoka kwenye tupu yake ama na ana magonjwa ndio.
Tumbo inasababishwa na tumbo.
Sasa kama hivyo moja kwa moja udhu umetanguka. Ama mtu ale kitu, ale chakula, kisha kile chakula kitoke vile vile hakijabadilika kabisa, mwambia udhu umetanguka, udhu umetanguka, sitaki kujua. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Asema al-khariju min ahadi sabilain al-qubul au ad-dubur. Na hata hewa sio yake maarufu, hata hewa ikitoka pia udhu umefanya nini? Udhu umetanguka. La ilaha illallah. Isipokuwa kitu kimoja, kuna kitu kikitoka, lakini hii tutahitaji maana katika kusomeshana, lakini ni ngumu. Wanasema isipokuwa manii ya mtu mwenyewe, isipokuwa manii ya mtu mwenyewe. Sisi tumesema pale mtu akitokwa na manii kabla mwanzo wa darasa, mtu akitokwa na manii lazima afanye nini? Lazima aoge. Basi maulama akasema sasa imekulazimisha kuoga, haikulazimishi kufanya nini? Kutawadha. Kwa hivyo mtu akitokwa na manii hafanyi nini? Haendi kutawadha. Tumwambia si lazima kutawadha. Faida yake ni jambo yani, ama inaweza kutokea vipi? Taban inaweza kutokea kama mtu atalala huku ametuliza makalio yake, kama tutakapokuja kueleza inshallah. Amelala huku ametuliza makalio yake kabisa chini. Manake ukilala hivi udhu haufanye nini? Hautanguki. Ukilala kwa hali kama hii udhu wako haufanye nini? Hautanguki. Katika kulala kwake akaota, akatokwa na manii. Tunamwambia sasa, bwana angalia, wewe lazima uoge, lakini udhu uko pale pa ati una udhu wako. Sasa maulama wasema huwa faida iko wapi? Yaani maulama kusema kweli wanafikiria mbali na maelezo mengine ni magumu jamani. Wanasema lau yule mtu akaketi sehemu kisha akaja mtu mwingine akasema, bwana angalia, yoyote hapa alona udhu ananidai 1000. Yaani mtu aje aseme, mfano kitambo ilikuwa yatokea sana, mtu aje aseme bwana, mimi nimeweka nadhiri kuwa yoyote hapa alohifadhi Qur'ani nampa 1000, yoyote aliyofanya jambo jema fulani mimi nampa. Sasa lau akaja mtu akasema, angalia, katika nyinyi mlioketi hapo nimeweka nadhiri kuwa yoyote ambaye ana udhu wake anastahiki nini? 1000, yani mimi nitampa 1000. Basi huyu mtu Wa hali kama hii ambaye ni lazima aoge, lakini kwa ajili ametoka na manii, tunaomba udhu wake uko sawa, kwa hivyo anastahiki yeye, ana haki kusema nipe bwana mimi 1000 yangu, hata kama ni lazima aende akaoge, lakini si lazima aende akatawadha. Ustadhi, nifahamika? Tumeelewana? Lakini ni jambo ambalo kidogo ni mbali, ni mbali sana, naam, ni mbali sana. Lakini sasa maulama wanataja, yani kama kuangalia zile kawaid sana sana, maelezo kama hayo huelezwa kwa wanafunzi ili yule mwanafunzi akili yake tuseme inajengeka kifikihi. Yeye haya masala pole pole anafahamu. Kwa hivyo kuoga na kutawadha ni mambo mawili tofauti. Yaani akili inajengwa pole pole namna ya kuweza kufahamu masail, namna ya kuweza kufahamu maneno ya maulama. Ndio maana masala kama haya yatajwa, lakini ukiangalia maisha yani waqi' ni ngumu jambo kama hili kutokea. Sio? Subhanallah. Naam. Al-khariju min ahadi sabilaini al-qubul au ad-duburi ala maka. Kisha asema shekhe, wa yanqudhu al-wudu'a, na inatangua udhu zawalu al-aqli, kupotea kwa akili, binaumin au ghairihi, binaumin au ghairihi, kwa kulala au kwa kitu kingine, ima kwa kulala au kwa kitu kingine, illa isipokuwa nauma mumakkinin maq'adatahu, usingizi wa kufanya nini, wa mtu ambaye ametuliza makalio yake, kiuno chake ametuliza kwenye nini, kwenye ardhi. Mumakkin maq'adatahu min al-ardhi, kutokana na ardhi. Kwa hivyo kwanza kabisa ni zawalul aqli, kupotewa na akili. Yani kupotewa na akili hapa hajakusudia kupotewa na akili yani wazimu, lakini amekusudia kupotewa na akili yani kupotewa na fahamu. Umepotewa na fahamu kwa namna yote, ima ni kwa kulala, ndio asema hapa binaumin, ima ni kwa kulala au ghairihi, ama kwa jambo, kwa namna nyingine, yani kwa kitu kingine kama vipi, umezimia, mtu amezimia, au mtu ndio sasa amepotezwa na akili, nasallallahu salamata wal afia, amepoteza akili kweli, majnuni yani. Mtu kama yule tutamwambia udhu umefanya nini, umetanguka. Asema Sheikh, zawalul aqli ni kupotewa na akili, binaumin, kwa kulala. Pia hapa lazima tutanabahi, kusinzia hakutangui udhu, kusinzia hakutangui udhu. Lazima uwe na hakika kuwa umelala. Yani mtu labda ndio ile yuwa dona dona, lakini akishtuka hivi alikuwa akisikia sikia maneno yakizungumzwa, hata kama alikuwa hafahamu. Wao wenyewe wanasema alama ya kusinzia ni kuwa wasikia maneno yanayozungumzwa kando yako. Basi mtu kama yule tunamwambia si lazima aende akatawadhe, si lazima aende akafanya nini, akatawadhe. Ni bora aende akatawadhe, ni sunna, lakini udhu haujatanguka.
Kuna ile waenda deep pia, tuseme wajisahau sana kidogo.
Lakini sasa uenda deep sasa ndio hiyo sasa. Kulala sana. Na wao wasema alama ya kulala na hapo kulala sana sasa.
Kusinzia sana huwa
Yani useme kusinzia kwa namna yoyote hakutangui udhu.
lala.
Kusinzia kwa namna yoyote hakutangui udhu. Lakini sasa utatofautisha vipi baina ya kulala na kusinzia? Maana watuambia alama ya kusinzia ndio ile nikasema kuwa wasikia maneno yanayozungumzwa pale kando. Na alama ya kulala ni kuota. Yaani wewe ukiota, unajua moja kwa moja ulifanya nini? Ulilala. Basi lazima ufanye nini? Utawadhi. Lakini la, nisinzia mimi. Yaani nilikuwa nasikia maneno yazungumzwa hapa kando. Hata kama siwezi kutofautisha, yani nikaulizwa amesema nini sijui. Lakini nilikuwa nasikia sikia maneno. Naambia udhu uko sawa sawa. Lakini mara nyingine unakuwa kati na kati. Sasa unashuku, huna uhakika ninalala mimi ama sijafanya nini? Sijalala. Asli nini? Udhu bado unao. Yaani wao wana kaida wanasema sisi hatuwezi kubadilisha hukumu isipokuwa kwa yaqini. Hatubadilishi hukumu yoyote isipokuwa kwa yaqini. Sasa wewe kwa sasa una hakika ukuwa kabla ya kusinzia kule ama kulala kule ulikuwa una udhu, sio? Kisha ukaja ukawa sasa una shaka. Je, ninalala ama ninasinzia? Si ile ni shaka. Basi hatuwezi kubadilisha hukumu tukakwambia udhu wako umetanguka. Wewe baki vile vile. Na hii imechukuliwa kutoka kwenye hadithi. Na hadithi yenyewe inazungumzia jambo jingine, lakini ndio ujue ile akili za wanazuoni namna ambavyo wanafikiria, subhanallah. Maana maswahaba walikuwa wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, sisi tukiswali mara nyingine husikia kama tumetokwa na kitu kama upepo, lakini husikii sauti na husikii nini? Harufu. Bwana Mtume akamwambia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia la, endeleeni mpaka usikie sauti au nini? Au harufu. Yule huwa ni shetani tu yataka kuwatia ninyi wasiwasi. Basi maulama wakafahamu, oh, kwa hivyo usipokuwa na hakika kuwa umetokwa na kitu, usipokuwa na uhakika kuwa labda umelala, basi ujue udhu wako uko sawa sawa. Usimpe nafasi shetani ateze na akili yako. Maana atakutia wasiwasi. Shetani tena katika ibada ndio kutia wasiwasi. Katika pesa, sheikh zetu walituambia asli mwanadamu ana wasiwasi katika nini? Pesa. Bwana, lakini unajua ile inaweza kuwa bwana ni haramu, ile inaweza kuwa ni riba.
Kisha kwenye ibada sio na wasiwasi, wewe fanya madamu umetawadha, swali, marhaba. Sisi tuna kinyume. Kwenye pesa tukua bwana, Allah rahim ya akhi, Allah rahim. Lakini kwenye itwaje ibada, bwana unajua mimi na swali pale kuna maji pale ndiani, mimi nafikiri kama mbaya yale maji ya nini ya choo. Ya akhi, inaweza kuwa yale maji yani maji ya mtaro, inaweza kuwa ni maji ya choo, inaweza kuwa ni maji ya jikoni. Wewe umekupeleka kwenye maji ya choo, ndio shetani anapokutezea, ili ukiingia kwenye swala wewe usiwe na concentration. La, la, la. Kwenye ibada ni mtu atoe wasiwasi, afunge kabisa mlango wa wasiwasi. Kwa hivyo haina neno, hata mtu akiwa na shaka tunamwambia udhu wake uko sawa kabisa, yani kama anashuku. Sawa, asema shekhe ila naam.
Washaka lakini si atawaje.
Sasa hapo kuna shida. Manake udhu ikiwa haujatanguka hata kitawadha ule udhu umsaidie. Yani lau kaja ikatokea baadaye akaja kaa na uhakika, mimi kweli nililala bwana, na yeye alikuwa ametawadha. Yani tu hii sura tuieleze kiukamilifu. Mimi nimesikia kusinzia ama nimeshuku? Je, nimelala ama nimefanya nini? Nimeitwaje? Nimesinzia. Sasa nikiamka bwana, kutoa shaka, nenda nikatawadha. Naomba sawa, nenda katawadha. Akatawadha. Tuambie ule udhu baadaye hata hutokusaidia kivipi? Lau baada ya kuswali akaja akashtukizia akasema, mimi nililala kweli, manake sasa nimekumbuka kuwa niliota. Nakumbuka niliota. Kumaanisha sasa amekuwa na uhakika kuwa alilala. Ule udhu haujamsaidia chochote. Udhu ule haujamsaidia chochote. Manake alipokuwa yatawadha katika moyo wake alikuwa hana jazm katika nia. Wao wana sharti katika nia, wanasema ukiwa wewe watakutia nia ya kitu chochote lazima uwe na aljazm, yani lazima uwe na hakika, uwe na aitwaje imani ya kukata kuwa ni lazima utawadhe. Lakini yule mwenye kutawadha kwa ajili ya hiyo shaka huwa yuko 50 50 50, basi tukwambia udhu hausihi. Sasa ule udhu umetawadha hukumfaa. Sasa makhraji nini ama hila nini? Mashekhe watuambia la, yule mtu atangue udhu wake sasa. Atangue udhu wake kamilifu. Aende haja ajisaidia kojoe. Atangue udhu wake kwa yakini kisha aende atawadha. Pale anapokuwa na shaka bora afanye nini? Atangue udhu wake kisha aende atawadha. Mafumu ustadh?
Sawa, lakini mathalan hapo yeye amekuwa na wasiwasi baina kulala na kusinzia, akaenda akatawadha, akaja akaswali.
Naam.
Hiyo swala namna gani?
Imeswihi. Haina wasiwasi. Sisi tunasema baadaye na manake hata asingetawadha udhu ungeswihi.
Umesema udhu haisaidii, udhu haisaidii, sasa swala sasa
Swala ingeswihi. Tukisema kuwa ule udhu haumsaidii ni kuwa hata asingetawadha udhu ungefanya nini? Swala ingeswihi. Na hata kwa kutawadha kwake baada ya swala akawa na uhakika kuwa udhu ulitanguka, ule udhu hauja inatabayan kuwa swala haijasihi. Shanielewa sasa? Ndio anasema sasa bora yule mtu akiwa na shaka, wewe una shaka, mimi nalala ama sijalala, nimetokwa na kitu ama sijatokwa na kitu, bora ufanye nini? Bora udhu wako utangue. Manake pale wewe ukienda kutawadha utakuwa katika moyo wako una hakika kuwa sina udhu.
sina udhu.
Ushaelewa sasa pale? Naam. Tumeelewana?
Bora zaidi, ni bora zaidi.
Naam. Hiyo ni bora zaidi. Hiyo ni bora zaidi. Manake utaingia kwenye swala sasa hauna wasiwasi. Hata baadaye ukija kutambua kweli bwana nililala, haina neno, wewe aslan ulitangua udhu wako ukatawadha yakaisha. Sawa. Anasema Sheikh, illa nauma mumakkinin maq'adatahu, isipokuwa usingizi wa yule alolala kwa kuweka makalio yake chini ama kiuno chake, yani kushikanisha kiuno chake na ardhi. Amekitisha, yani mumakkinin, amekitisha maq'adatahu, makalio yake minal ardhi, kutokana na nini? Na ardhi. Na hapa Sheikh amesema minal ardhi, lakini si lazima iwe ni ardhi, eh? Hata kama ameketi kwenye kochi, ameketi kwenye godoro, maadamu tu yeye baina ya ile sehemu aloketi na makalio yake hakuna nini? Hakuna nafasi. Hakuna nafasi. Maana hakuna nafasi ni kuwa hakuna kitu chaweza kutoka. Yani lao akaketi kwa namna hii, yani kikao chakula, sio? Ni kikao chakula ameinua mguu mmoja, sio? Hiyo isihi. Yani sete isihi. Tumwambia wewe ukilala kwa namna hii udhu wako umetanguka. Kwa sababu haweza kulala na aitwaje hewa ikatoka kule wala usishtuke. Lakini ukiketi namna hii, ukiketi hiki inaitwa tarabui, mtu akiketi kama hivi ni ngumu sana kitu kitoka. Hata ukitaka kutoa hewa utafanya nini? Utaona mtu kidogo lazima afanye nini? Ainuke kidogo, ajisongeze kidogo. Yaani ni ngumu kitu kitoke ukiwa umeketi hivi. Basi sasa mtu akiketi hivi udhu uko sawa kabisa. Na imetoka wapi? Sisi tumeambiwa man nama falyatawadda, sema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-ainani wika'u sah, faman nama falyatawadda.
Basi yule alolala afanye nini? Nenda katawadhe. Maulama wasema imekuja gani katika hadithi, si maulama wasema imekuja katika hadithi kuwa mara nyingine ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akichelewa katika swala ya Isha, akichelewa kidogo baada ya adhana, anaweza kuchelewa labda kama nusu saa. Basi maswahaba kuwa wamechoka, wengine wafanye nini? Mpaka wanalala, bali wengine walikuwa wakilala mpaka vichwa vyao vikigusa ardhi. Na ilikuwa Bwana Mtume akiingia hawaambii waende wakafanya nini, wakatawadha. Basi ndo Alimamu Shafi na madhehebu ya Imam Shafi tukafahamu ama wakafahamu maulama wetu kuwa ile ni kwa sababu ile ni kitu Bwana Mtume tu ametupa nini, istithna, yani ametupa ruhusa, na ni kwa hali fulani. Maana wale maswahaba walikuwa wamelala kwa keti, basi akafanya istimbati ni kuwa ameketi kwa namna ambayo hakuna kitu kinafanya nini, kinatoka. Maana yake lau mtu akalala kwa namna kama hii, kisha akiamka akaja rafiki yake akamwambia, bwana wewe lakini umetokwa na kitu yake, yani wewe katikati ya usingizi ulisongea songea ukatupa zawadi, yani kwa lugha yetu, yani ukatoka na upepo, ukatoka na riahi, hukumu yake ni nini? Mwambie udhu umetanguka. Yule aliyomwambia kio, lakini ni mtu yani mtu mwadilifu ya, sio mtu mizaha mizaha. Yani amekuja rafiki yake akamwambia, bwana leo yake umetupa makombora, na wewe unajua huyu ni mtu wa mizaha mizaha, yani si lazima umwamini yule. Lakini amekuja mtu mkweli mwadilifu akakwambia, bwana wewe ulipolala pale ulitokwa na hewa, basi udhu pale moja kwa moja umefanya nini? Umetanguka. Au mtu alale, alikuwa ameketi hivi, lakini akiamka ameketi design nyingine. Yamaanisha yeye katikati ya usingizi alifanya nini? Alitaharak kidogo, sio? Alitaharak kidogo, basi udhu pia umefanya nini? Umetanguka. Kwa hivyo lazima aamke katika ile ile hali aliyofanya nini? Alolala. Na pia ni lazima asiambiwe, yani ni sharti asije mtu akaja akamwambia, bwana wewe udhu ulitanguka, wewe ukiwa umelala ulitokwa na kitu. Basi pale ndo tutamwambia udhu wake uko vile vile, uko sawa, hana lazima ya kufanya nini, ya kutawadha tena. Naam, inshallah tutakatukomea hapo ustadhi.
Baada ya huko baadaye.
Endelea. Naam, kule ishaika darasa, kule ishapangana darasa. Sasa itakuwa alafu tulisema tusirefushe sana ili isiwe na malal. Dakika 30 35 hivi inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sasa swali kidogo, mimi ni kwenye swala
Alhamdulillah wa la Bismillah.
katoka na manii
Allah yuin.
kwenye swala sasa.
Ustadhi siku moja alisema kuna watu wengine gari zao hazihitaji starter. Hutolewa darasa ama aweza kubanwa kidole pa badala ya kusikia maumivu yeye ametoka na Allah akbar.
Swala yangu vipi?
Pale pale taombea swala lazima avunje, yani swala ndio ishavundika, lazima enda kaoge, sio? Maana swala haisihi mpaka yani ni katika mambo ambayo ni haramu kwa mwenye janaba ni kuswali, sio? Katika mambo ambayo ni haramu udhu anao, lakini sasa angalia uzuri, nafikiri ustadhi amelenga pale kwa udhu.
Lakini udhu sinao sio?
Ndio tumwambia udhu anao, wa alayhi salaam wa rahmatullah. Udhu anao, lakini lazima enda akaoge. Kwa sababu gani? Swala haisihi bila, yani ikiwa mtu ana janaba swala haisihi. Kama vile swala haisihi ikiwa hauna udhu, basi swala haisihi pia ikiwa hauna, yani ikiwa una janaba.
Udhu ninao, lakini
Udhu unao.
udhu wangu hausaidii kitu.
Lakini udhu haukusaidii kitu, isipokuwa akija mtu akisema bwana yeyote mwenye udhu acha tukue 1000, nakwambia wala subhanallah, wallahu a'la wa a'lam. Sawa. Sio ustadh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.